Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo? Leo tupo katika moja kati ya mitaa ambayo kumetokea tukio ambalo ni la kusikitisha kidogo la msiba wa dada yetu ambaye anajulikana kama Alinda Akili aka Baby Boo. Kwa sasa hivi tunavyozungumza ni masikitiko kama jinsi nilivyosema, lakini hapa na kusogezea moja kati ya watu ambao tutakwenda kupiga nao mastori tupate kujua ripoti nzima kuhusu Baby Boo ambaye alikuwa anajulikana kama na hivyo. Lakini niseme kwamba sina mengi ya ziada, wacha nikukaribishe kama hivi. Vipi yani?
Shwari
Poa.
kiasi.
Yeah, tungetamani kujua kuhusu Alinda Akili Baby Boo. Wewe ulikuwa unamfahamuje kwa namna ya maisha yenu ambayo mlizoea kuishi naye katika mtaa wetu ambao kumetokea tukio hili?
Baby ni mpwa wangu, ni mtoto wa sister. Isitoshe tena baby ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo ni familia, alafu tena na kazi tena pia tunashare.
Okay. Sawa, na tumepata taarifa ya kifo na hatujajua alikuwa anaumwa au kitu gani ambacho kimetokea na alifariki muda gani.
Kuhusiana na masuala ya kuumwa baby, hapana, baby alikuwa haumwi. Maana jana tulikuwepo wote hapo nyumbani, lakini sema ilikuwa kama kifo kia ghafla. Usiku tulivyotoka kila mtu anaelekea nyumbani kwake, yeye akabaki kwao. Tulikuja kupata tu taarifa kuwa baby amezidiwa, ikabidi tumpeleke wapi? Hospitalini. Kufika hospitalini tayari ameshafariki, lakini kama kuumwa alikuwa haumwi kitu chochote kile.
Okay. Labda tungetamani kujua kitu kimoja, labda hakuna fununu zozote zile zinazosababisha kifo chake au kuna namna nyingine tu ambayo imetokea tu kama kifo tu cha kawaida.
Majibu ya aina yoyote, kwa sababu bado familia tunataka tu, inatakiwa tujue. Si unajua kama bado tungali kwenye mshtuko, alafu isitoshe yani hatujakuwa na jibu yoyote ya kutoa ya kusema kwamba amekufa kwenye hichi kifo au amefanya hivi. Yani sasa hivi hakujakuwa jibu ya aina yoyote, lakini tusubirie tu, tukijua sisi wenyewe huko madaktari wakisema shida ni nini, tunaweza tukaja tena tukawaambia shida ni nini, lakini kwa sasa hivi bado.
Sawa, na tungetamani kujua kitu kingine. Baby Boo alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji ambao walikuwa wanafanya kazi hususa kwenye media, na kipindi hicho kama sijakosea alikuwa anafanya kazi kwenye King Villa. Kwa muda wote huu ambao labda mlikuwa mnapigania mastori ikiwa kama mjomba wake, je, alikuwa bado anajishughulisha na hizi kazi au alikuwa ashaacha kabisa moja kwa moja?
Kazi ya utangazaji alikuwa amestop kwa sababu ya matatizo yake yeye mwenyewe binafsi. Unajua alikuwa ni mtu ambaye ameolewa, aliolewa then ikatakiwa achane na masuala ya utangazaji kwa sababu unajua mwanaume anapomuoa mwanamke kila mtu ana masharti yake. Kuna mtu atakwambia achana na masuala ya usanii, kuna mtu mwingine atakwambia uendelee, lakini alikuwa ameachana kwa kulingana na yeye mwenyewe matatizo yake binafsi anayojua kuhusiana na yeye na mume wake huko na familia yake, lakini kwa sasa hivi alikuwa bado hajaanza. Yeah.
Sawa, na tungetamani kujua kitu kingine. Umesema kwamba alikuwa ameolewa na baada ya kuolewa ikatokea changamoto ya kusema kwamba aache kazi ya utangazaji. Na kwa muda huu ambao amefariki, alikuwa amefariki yupo kwake au amefariki tayari yupo nyumbani?
Ye baby amefariki, alikuwa bado yupo nyumbani, alikuwa yupo nyumbani.
Sawa. Na kwa muda huu ambao labda tunazungumza, mazishi yameplaniwa kuwa siku gani na au yatakuwa ni muda gani ndani ya hii siku, au ni leo au kesho au itakuwa ni siku gani mazishi yake?
Nikikwambia leo pengine nitakuwa nimedanganya kwa sababu leo naona familia bado hatujajipanga kwa mazishi ya leo. Nahisi inaweza ikawa kesho, Mungu akisaidia. Bado tutaplani familia, kama familia bado natakiwa tukae, ya tuongee familia tujue tunafanyaje, maana ni yani ni ghafla, yani ni kitu cha haraka. Ingekuwa basi hata alikuwa ameumwa, unaona hiyo mtu anakuwaga anasema alikuwa ameumwa hapa, lakini alikuwa haumwi. So yani kuna kamshtuko fulani hivi unajua, yani ambao tumepoteza kwenye familia, kwenye sanaa yetu ya kambini. Kwa hiyo bado hatujaplani, maana na najua watu wengi bado hawajajua. Ambao wamejua ni wengi, lakini ambao hawajajua tena ni wengi zaidi. Kwa hiyo inatakiwa watu wajue, ndugu, jamaa, marafiki, ili mradi tukishajua watu wote, tukishahakikisha watu wote wamejua, ndo tutaplani sasa msiba kama utakuwa kesho ama kesho kutwa. Ila naamini huenda inaweza ikawa kesho.
Okay. Na kwa mujibu wa maelezo ya vijana wetu au mtaa wetu ambao tupo hususan kijiji chetu hichi cha Nyarugusu, labda kuna kashifa zozote zile ambazo umeshakutana nazo dhidi ya msiba ambao umejitokeza kwa muda huu?
Hapana, labda bado haijakuwa, pengine labda waongee kwenye mimi sipo, lakini mimi bado sijakutanana na kashfa yoyote.
Bwana. Sawa, na tungetamani utoe neno moja kwa watu ambao wanakutazama saizi kwenye TV. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaambia ukiwa kama mjomba mtu kuhusiana na msiba ambao umejitokeza wa ndugu yenu huyo?
Mimi cha kuambia tu naweza nikaambia wanajamii tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu alikuwa ni mwanajamii wetu wa Nyarugusu, na isitoshe wasanii tushirikiane kwa pamoja kuja kumzika mwanasanaa wetu, kwa sababu hivi vitu vinavyotokea kwenye maisha yetu ya kawaida ni vitu ambavyo vitajirudia tena, sio kusema eti vimeisha. Yaani leo vitakuwa vipo kwangu mimi, kesho vitakuwa kwa mwingine, kwa wewe, kwa nani, umeona? Yaani ni kitu ambacho kipo, yani tunaishi nacho, au yani hakuna njia ya kukiscape. Kwa hiyo inatakiwa tutoane ushirikiano, tuwe hapa hapa msibani, tufariji familia, na isitoshe kesho kama ni malaloni huko tuonekane kwa wingi wanajamii, isitoshe sana wasanii kwa sababu ni msanii mwenzetu, tuonekane wasanii kwa wingi ili tusapoti na mwenzetu naye hata huko anapoelekea awe ana furaha kuona kuwa kumbe na mimi nilikuwa nimependwa na wanajamii, nimependwa na wasanii wenzangu.
Sawa, na ukiwa kama mjomba mtu, kuna watu ambao wanakutazama saizi, baadhi yao hawakufahamu. Je, unatambulika kwa majina gani?
Mimi mtaani kwa jina yangu ya mtaani au ya nyumbani naitwa Destin, lakini kwa jina yangu ya usanii naitwa Fuckboy. Ya, mimi ni mwigizaji. Ya.
E bwana mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, nadhani hatuna mengi ya kuzungumza, na hii ilikuwa ni ripoti kamili kutoka kwangu mtangazaji wako hapa anayejulikana kama M, nikiwa kwenye microphone hapa, na hii ni ripoti kamili kutoka hapa kwetu ikihusiana na Sister Alinda Akili aka Baby Zoo, Baby Boo, ambaye pia ni moja kati ya watangazaji ambao alichukua nafasi kubwa na kiwango kikubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma. Mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada, wacha tuishie hapo. Mimi ni M kwenye microphone na nyuma kamera si mwingine ni G.